Sasa bi mkubwa fanya basi makeke, si unajua muda huu? Nataka nikafanya kwangu sasa.
Naomba tuition hayo.
Ya tweet tuition.
Haya, pale juu ya meza kuna shilingi 700. Chukua 500, 200 niachie niteke maji.
Sema mamangu unaendekeza ziki we mama wewe.
700 Moze.
Mama sasa wewe mimi kuna marafiki zangu ambao wanakuja kule tuition sometimes mtu anakuja na buku 10, buku 5, mpaka buku 50 mtu anakuja nayo. Sawa.
Kila mtu na uwezo wake Moze.
Sasa mimi naenda na 700 bi mkubwa, mama tusendekeze wewe na sisi. Wewe mwenyewe mimi mwanao jinsi nilivyo kwanza na 700 unazungumzia wewe mama, kweli jamani?
Moze, kila mtu na uwezo wake. Usipatishi wao.
Fanya kitu kimoja kwa sababu mimi nishapita pale mezani. 700 ni mikwala. Hii inaenda kula miogo kwa masirudi tena. Baadaye bi mkubwa.
Kama kawaida. Yaani ifani.
Habari yako mjomba?
Ah, vipi anko?
Ah, salama.
Karibu.
Safi. Mara. Nini?
Mjomba, hizi swaga tu.
Soga ndio nini? Au siku hizi umeingia vikundi vya majabu ajabu?
Mjomba, sina makundi ajabu ajabu mjomba, ila
Ehe, na hii hereni?
hamna mjomba, hip hop yani Tupac Shakur.
Na hii? Angalia mjomba legi lako hili. Ushafanya rodi wewe.
Hii mjomba swaga.
Soga?
Eh.
Hebu niambie maana soga ni nini?
Sasa si ndo vijana wa sasa hivi mjomba.
Sikiliza nikwambie kitu. Dada yangu ni mstaarabu. Shemeji yangu pia alikuwa mstaarabu. Huu ujinga umepata kwa nani? Mjomba, hivi vitu sitaki kesho nivione.
Sawa.
Sawa?
Sawa. Haya. Haya. Nimekuelewa.
Umenielewa? Alafu nivikute tena.
Siwezi kufanya hiyo.
Mtu sijui shoga au chuma ulete. Watu wa siku hizi bwana wana mambo chungu nzima.
Wewe.
Shwari.
Wapi sasa?
Kuzurura.
Naona najibu tu kila saa sikuzurura.
Nijibu nini?
Jana hujarudi hapa ndani ulikuwa wapi?
Wewe kuhusu.
Ah, nihusu mimi. Sikia nikwambie. Umesikia? Nitakutia makofi ujue. Umesikia?
Sasa makofi vipi?
Huo upumbavu wako unaofanya nitakuzibua wewe, umesikia?
Hayo makofi vipi sasa? Sasa mambo kuzibwana tena sasa hivi.
Usije kuniambia upuzi wewe. Huo upuzi wako unaoleta si upende wala si umind mdogo wangu. Unanitia sifa mbaya kila ninakopita.
Puzi gani?
Kaka Kedani yule, kaka Kedani yule, kila ninapokaa na maselangu nazungumza kwa sababu upuzi wako wewe.
Kani uongo.
Sina kuuliza wewe unaongea na wewe babu nini?
Sasa kani uongo umesema gani?
Uongo nini? Uongo nini? Upuzi. Hebu mbona unaambia wewe usije ukaniambia hivi.
Mama!
Nini sasa jamani? Nini sasa?
Nitamchinja wewe.
Umchinje kisa nini?
Nitamchinja wewe.
Akisa nini mpaka umchinje?
Nitamchinja na mzika mwenyewe kimya kimya. Ndo nakwambia wewe mamake. Habari zake za kumbavu mimi sipendi.
Sasa huo ugomvi huo vipi mpaka mnachana vipi vipi?
Wewe mwenyewe unajua ugomvi vipi hujui? Nitamchinja mimi wewe. Umesikia? Yaani mama anakwambia huyu mwanao nitamkatakata kama mtu anavyoweza kuchinja kuku na kumgawisha kiungo kimoja baada ya kimoja. Filigisi peke yake, shingo peke yake, kichwa peke yake, mguu peke yake, kipapatio peke yake, kila kitu peke yake na manyoya peke yake. Ndivyo atakavyomfanya mwanao. Nitamgawanyisha mama huyu mtoto.
Yaani mimi ninajua mimi mnanichosha mimi.
Ananitia aibu mimi huko. Sina raha kupita nikikaa maskani wapi wapi.
Yaani kwa kuvaa nyinyi
Akipita tu mimi nainamisha sura kwa sababu gani? Kwa sababu yake huyu. Nitamchinja na mzika chini ya uvungu wa kitanda. Wewe utakuta maiti humo ndani. Dunia itakataa nitakachokifanya.
naona unataka rahisi.
Naenda hivi nikuje nikimkuta. Dunia nzima itasimulia nini nimefanya.
Na wewe ujirekebishe tabia zako za kuvaa eleni. Vile vile mwanamume mzima ambaye unaeleweka unaletea hapa wajukuu afu unanivalia eleni mimi sitaki. Jamani, sasa hii sikelo hii jamani. Maana kukuzani nyinyi sasa ni kwa sababu sasa ya kunisumbua. Huyu ndani huyu ovyo. Wewe huko baba yangu tena ndo matatizo si yani mimi hata sielewi yani. Yaani sasa kama hivi, sasa si bora basi uzale mtoto wa kike kuliko kuzaa mtoto wa kiume. Sasa mtoto wa kiume mwenyewe haona hata msaada. Yule ndo anajifanya yeye sharobalo mama hani hana hata kazi hataki. Wewe mwenzangu na mimi tena ndani tena ndo mama hata sikuelewi sasa hivi. Na mwendo umenibadilisha mama unatembea sijui unatembea tembea sijui makipasu. Si unatembea tembea hata sielewi. Sasa nikuelewe vipi wewe mwanangu wa ndani wewe? Nikuelewe wewe mwanamume, nikuelewe mwanamke mwenzangu, mimi sina kukuelewa. Mtaani unanitia aibu, watu wananizalilisha. Wananisema mtaani kama mimi sina hata raha ya mtaa hapa. Yaani siku hizi sina hata shoga mtaani. Nikiona mashoga mimi naona aibu hata kuwasogelea kwa sababu yenu nyinyi. Kwa sababu gani lakini? Eh? Jamani.
Naona genge limejaa mtoto wa kike. Ndio inavyotakiwa mwanamke kujishughulisha. Mwanamke ndio anatakiwa uwe hivyo, shoga yangu.
Mwanamke kujiamini, shoga yangu, mwanamke biashara eh.
Kwanza naomba ubuyu kwanza. Nataka ubuyu ni umung'unye. Manake nina vitu vikali vya kukupa hapa.
So bora unipe mimi.
Ehe, ungenipa ubuyu wa unga ungenipalia. Unajua siku za zidi kupendeza. Yaani unavutia kila unapopita hata kunyoosha kidole nini, najua zote wivu hizo.
Umeyapata hapa basi kwa baba alimteta maana eh.
Shoga yangu, yule anakuja na nidai.
Safi vipi?
Shoga yangu.
Mambo.
Poa, niambie.
Safi mzima.
Mzima, niambie. Shoga yangu, yani vitu yani hata sielewi. Sijui mnaishi vipi hivi. Kuuza hapa unauza mtaa mzima huu. Lakini angalia nyanya. Yaani hamtaki kuongeza vitu.
Tena.
Nigaie nyanya za 300, pilipili hoho. Naomba na bamia la 300. Ila shoga yangu. Afu shoga yangu, mwambie mumeo akuongezee ongezee hapa.
Nimekuelewa. Na sasa kumaliza yote, hebu nichaguaga basi vitunguu. Na bamia umesema?
Ila umependeza. Tuambizane.
Ehe, na nini tena jamani?
Na nini tena haka mwenzangu?
Ndio tayari.
Chenchi hiyo, unajua mjini mipango.
Ah, shika.
Bajeti tena hiyo. Ai.
Ah, na upunguzege domo.
Ah, bwana. Ukweli muhimu.
Karibu.
Haya, poa.
Shoga yangu nikwambia hivyo ndo.
Shoga yangu, maana amenifika hapa. Ananidai yule. Hebu nishike. Shika, shika, shika mama, shika, shika. Unaona? Unavodunda.
Ehe baba, ya kichini chini ile. Unapiga miduku ile kama atafuta mtu vile unaambiwa, yani kama unaangalia angalia kioo kuna unanyoa ndevu.
Nakwambiaje?
Unajua kuna kitu kingine unaweza kawa umeganda tu hapa hapa, alafu unanyoa ndevu.
Umeganda huku unanyoa ndevu.
Ni shida.
Siku hiyo baba nakwambiaje? Siku hiyo mimi lazima nichukue. Umesikia bomboka? Siku hiyo lazima nichukue nasila. Noma siku hiyo. Mwanangu siku hiyo lazima nichukue ushindi.
Unapiga kizalamu.
Ah, mbona mimi nakukubali baba.
Kwanza nikifika pale miduku ya kizalamu ya nini? Miduku ya uzazi ile mzee unadukua kwa unaondoka mzee mpaka chini. Mimi nakwambiaje?
Panga?
Wewe shahidi mwanangu bomboka siku hiyo.
Hey.
Nitafanyaje hiyo siku hiyo? Kwanza nikiingia pale mikono yangu watu kibao. Shika kwanza. Na Mr. T Touch. Shangilia, watu wanapara kwa shangilia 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 mikono juu, mikono juu. Watu wanashangilia. Unanyanyuka mzee unaanza.
Oya ngoja.
Shikamoo.
Marahaba wazima.
Safi kwema.
Kwema. Marahaba wazima.
Ah, sema wazima.
Mimi napita.
Haya, karibu sana. Ukakimbia nini?
Baba, yule mzee kaelekea hivi, kaelekea hivi. Mimi nimeona kabisa na ndoa hapa.
Kaenda huku.
Huko baba.
Ehe baba, nige miduku. Anajua nimeenda shule.
Usome kuna nini bana? Mambo sasa hivi kiduku.
Hebu nipe mwanangu ile miduku inapigwa pigwa vipi?
Ile miduku ya kimsiba.
Ndio.
Hii mwanangu siku hiyo. Yaani noma.
Ya.
Shika kwanza nikuonyeshe.
Miduku ya kishingo shingo kana katalo.
Yaani miduku ya shingo shingo ya nini? Miduku ya kimsiba ile. Unajua miduku ya kimsiba? Wewe unalijua?
Kubwa vipi?
Eh, baba navipata hivyo.
Lazima nishinde kwa sababu mimi najipa uhakika.
Ya.
Mimi hata nikilala usiku kitandani, kabla sijalala kwanza. Ndio umeingia. Hey, nimekuja kwa shika, kiduku nakimbiza, nimekuja kwa mwaga, cheki ninavyokwenda, cheki ninavyoshika.
Ah. No, bwana. Bwana wewe.
Mixer mzee. Yaani noma siku hiyo.
Mwana kwa mbaya unajua wewe.
Ni noma siku hiyo. Mixer mzee miduku mzee.
Mama, bwana we.
Au kam siku hiyo. Watu pale wanashangaa.
Sema nini?
Umeshafika Muhimbili? Yaani mpaka ingine mambo cha vilema mzee. Nimekuja kwa shika, nashindwa kwenda.
Bwana.
Sikuitozo.
Sema ya uzazi hiyo mwanangu kitu kimoja unajua anaweza kapita muda sio mrefu shika simu.
Ndio. Ndio. Baridi basi.
Sasa
Kama vipi jikatae. Sema usome, fala wewe.
ya jamii bwana ukimwi baba. Umesoma ngapi wewe?
Soma ngapi?
Naishia darasa la.
Oya bombo. Yaani simu inaita, ngoja niende nyumbani. Naitwa.
Maana kila ukiniona unanikimbia. Kila utakaponiona wewe unanikimbia. Kosa langu mimi nini? Kosa langu kuwazimia nguo. Tangu siku zile umekuja nyumbani, oh, mimi nataka sijui taiti, nataka gauni nimekupa. Huo wema wangu ndio umeniponza sieti eh?
Shoga yangu vibaya hivyo.
Vibaya vipi?
Hey.
Unataka mwenyewe yote haya. Kwa nini siku zile umeniona gengeni umenikimbia?
Tuachane na hayo.
Ehe.
Unauona huu mguu? Nilikuwa nakufuata nyumbani kwako.
Umefanyaje tena?
Ah. Hey, kwanza nikuangalie kama upo nikulete mzigo wako. Nimefua vizuri kila kitu fresh.
Una uhakika?
Pili nikupe umbea.
Ah, Zubeda.
Unajua umbea wewe? Umbea unaoendelea mjini kuhusu wewe.
Umbea gani tena huo?
Shoga yangu ukitembea, ukiwapa watu kisogo tu, watu wabaya.
Mimi yo? Mimi nani?
Dalia wewe au mwingine, wewe ndio umesema mbele yangu. Wanakung'onga, wanavyokuongelea vibaya, yani wewe hapo si mtu.
Mimi huyo.
Yaani si mtu.
Shogangu, wewe una maneno sana nakujua wewe.
Niaminie, nisubirie pale.
Mimi nakuelewa wewe.
Kija nisubirie hapa hapa.
Maana shogangu
Ah, nikwambie. Yaani nitakapokuja kukwambia utasema kweli mimi. Kwanza ukinifunua hapa na kukuta wewe shoga yangu ninavyokupenda.
Haya bwana.
Unajua mimi kama mimi nimekuita hapa dadangu, nataka nikuulize baadhi ya vitu. Hivi dada, kwani wewe ni mwenyeji mtaa huu sio?
Unavyoona hii shape kwa mtaa huko.
Kwanza samahani, unaitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Mrembo.
Mrembo.
Ya, kama mimi mwenyewe nilivyo.
Mrembo, wewe unaishi hapa hapa sio?
Ha, mimi naishi huko Masaki.
Masaki. Lakini mbona ufanani na Masaki?
Ya. Mimi nimetoka msibani.
Msibani?
Nimetoka msibani hapo mtaa pili kwa rafiki yangu.
Kwa hiyo msibani hapa.
Ndio maana nimevaa dela lakini mimi ni mtoto wa kulipuka.
Oh, kwa hiyo umekuwa bomu wewe unalipuka.
Kunisimamisha pale ndo nini? Maana oh, mimi Dalia, mimi naenda narudi kuna umbea nataka kuja kupa mara nguo zako sasa kuna nguo.
We nani? Mbona sikuelewi?
Eh?
We nani?
Mimi unijui? Wewe pumbavu nini wewe Zubeda, mimi unijui?
Kumbe ndo mlipo ni we! We, mimi Zubeda. Ha.
Eh kaka, huyu unamjua?
Kumbe kuna vichaa eh?
Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Mbona mimi sielewi? Wewe umenisimamisha.
Zubeda.
We,
Ile nguo unafikiria wewe Zubeda usiniletee masiala, umechukua taiti yangu na
we, tena ushindi.
Ah, ngoja, wa Masaki utapigwa.
Wewe, hivyo unijui wewe. Wewe.
Ngoja basi.
Alipango umuri sio kupigana.
Ati na sio muda wa kupigana, nasema na nitakukomesha.
Adabu za mwenzako upo.
Ngoja.
Muone ni mwanamke kwa kuwazima unapeleka kwa kuwazima.
Hebu subiri. Subiri.
Eti nini na nini?
Kwanza kwa nguo gani mbovu?
Nguo gani mbovu mbona
Wewe unanijua mimi?
Basi dada, basi ishe.
Pumbavu wewe, toka huko.
labda mimi sio Dalia, lazima urudishe.
Mwangalie kwanza, umeona kachania, umeona kachania nguo ya watu?
Umezidi kuazima, umezidi kuazima.
Umeona kachania nguo ya watu mtu mwenyewe.
Yaani binti unaleta haya kila wakati, majumba yote nakujua, marafiki zako wote unagombana naye.
Maana kwambia utalipa, taiti yako yenyewe imetoboka mjinga.
Eti imetoboka,
Mimi nina rafiki.
Wewe, hebu
imetoboka nini? Mwangalie.
Umeona kachana nguo ya watu? Umeona?
unaenda kule wa Masaki wewe utapigwa.
Umeona Wamasaki wapi? Wewe unamwonyesha mambo ya nini?
Wa Masaki
Pumbavu wewe.
Wa Masaki huyo anapiga.
Usiwe mgumu sura yake.
Wewe, angalia sura yako,
Hilo kuazima azima.
kazi mkubwa wewe.
Mimi nina nini unaazima azima wapi?
Sasa
Salama tu, habari zenu?
safi shao.
Marahaba mjambo.
Shikamoo.
Marahaba, karibuni wanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Mama, sisi tulikuwa tunaomba msaada mwenzetu aone huyu kama unavyomuona, kwa hiyo Kwa tunaomba utusaidie chochote ulichokuwa nacho.
Jamani wanangu, mmenikuta leo sina hata kitu.
Kama kuna chakula kidogo ambacho kimebakia mama, tangia juzi sijatia kitu tumboni.
Wanangu, bado hata sijapika mpaka mida hii.
Kwa hiyo chochote ulichokuwa nacho tusaidie.
Na 600 hapo mezani, nenda mkaangalie.
Hiyo inatosha. Sema kuna maji ya kunywa, maana tunasogelea jua kali.
Yaani nakwambiaje leo mimi nataka kufanyia kitu ambacho hutosahau maishani mwako.
Kwani mfanye kitu cha mnyama kama hivyo?
Tena sikiliza nikwambie.
Ehe.
Kama yeye alikuwa anitambui kama mimi, ili mtaa mzima anajua kama mimi Mazubeda.
Na kweli wanakuelewa hivyo hivyo.
Nafikiri mwenyewe natambua. Leo kama yeye alikuwa mwizi, mimi mwenyewe nimekuwa mtoto wa town ile mbaya.
Nakujua shoga yangu. Kama kajua kuiba huko huko ndio huko huko atakuja kuiba, lakini sio sio kwako shoga yangu.
Twende. Twende. Mimi ndo naona hapa kote wananitambua mimi nani. Mwanzo nimemkuta
Moza ipo, kaenda shule.
ameenda shule. Una uhakika kama ameenda shule?
Ndio, naweka Moza kaenda shule na uhakika.
Sikiliza nikwambie. Kama mtoto wako alikwambia anaenda shule, mtoto wako hajaenda shule. Amekuja nyumbani ameniibia ili iweje?
Huo wizi Moza kaanza lini mpaka leo?
Hiyo utajua mwenyewe jinsi unavyomlea mwanao. Hapa nimekuja hapa nahitaji nguo zangu. Tena samani sana mama, nahitaji nguo zangu. Umenielewa eh? Hivi unajua nasikia wewe?
Mwanamke taratibu.
Taratibu kitu gani?
Nakwambia taratibu.
Mimi mtu mzima, umenielewa? Nimetoka nyumbani kwangu na kuja hapa na kushtakia mtoto wangu, nasema nimtafutie sababu. Kwa sababu gani? Kama mtoto wako mwizi.
Wewe kwa sababu zipi jamani?
Eh? Unaita ameenda shule, ameenda shule, una uhakika ameenda shule. Sasa nakwambiaje, nahitaji nguo zangu.
Taratibu mwanamke, taratibu.
Sio taratibu, nahitaji nguo zangu. Kama ulikuwa unitambui basi mimi ndo Mazubeda.
Hivi.
Mwanao amekuja ametumeka pale nje, kaomba maji ya kunywa, huyu kaingia ndani kumtolea maji, tunamkuta ndani, tunamkuta kanua nguo kakimbia nazo.
Wewe unakaa hapa eti mwanangu ameenda shule, una uhakika kama ameenda shule?
Samani mwanamke, samani sana.
Hamna cha samani hapa, nimekuja nahitaji nguo zangu.
Umesikia? Samani.
Nahitaji nguo zangu nimekwambia. Tunaondoka tutakachomfanyia mwanao utajua.
Hata kama ni mwanamke. Upo.
Twende.
Twende shoga yangu.
Shoga yangu.
Waone kwanza.
Kwenda hilo mwangalie kwanza.
Kwa hivyo ndugu yako kushinda na haya nyie waone kwanza.
Unakaa mtoto mwizi. Unakuta ndani unamtuma. Mwanamke mzima umekaa unafuga mtoto mwizi humo na usubiria kuchomwa moto.
Mwanamke mzima kwa mtoto mdogo, waje mkubwa. Nakwambia wewe kaa mbali na mwanangu.
Wewe kitu gani? Tena hebu niangalie.
Nitakuharibu nakwambia wewe.
Niangalie, niharibu, niangalie.
Una nini wewe? Una nini? Kwa vile vyako wa shilingi.
Wewe tena jiangalie.
Wewe nitakuharibu.
Niharibu kama mwanamke. Niharibu nakwambia.
Nitakuharibu nakwambia.
Huku uchawi kibao, njoo hivi bwana.
Hamna, sio kusunana kwa kuchafu hivi.
Uchafu vipi mama, huku si mtaani kwetu? Wewe vipi, naona kwa kama kisingeli.
Naomba.
Unajua nini? Kwa wachawi kibao ndio maana nimekuleta hapa.
Ah, lakini unaona mazingira haya.
Ah, mazingira mama ndo kwetu huku. Unajua yaani huku ndo mtaani kwetu. Kiduku Uswahilini, au unasemaje? Nimekuelewa sana. Kwanza nilivyokuona kule juu, wakati niko juu kule uko unapita chini.
Ehe.
Uvumilivu umenishinda.
Kweli?
Moyo mama ulikuwa unaenda ti, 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 unakimbia. Uvumilivu ukanishinda nikaona ngoja niende nimfuate.
Kweli Loki?
Unajua nini? Sio mimi moyo.
Yaani Loki.
Bila maneno huwezi kupata neno, lazima uwe na neno, upate neno, unajiongeza neno juu ya neno, unapata neno.
Eh.
Unajua nini?
Asante.
Ungekosa kupita wewe pana, mimi nisingekuwa na maneno. Ah, uko vizuri. Bonge la duka.
We.
Sasa sikia nikwambie. Tufanye kutoka kokote nikuletea hapa. Mimi nimekuelewa. Nimekupenda sana. Kutoka moyoni. Kutoka kwenye mtima. Mtima nyongo, nimekuelewa kinoma. Laiti kama nikiwa na wewe, basi nitajisi dunia yote naimiliki mimi, nitajisi namiliki bahari na vitu vyake vilivyomo kwa uzuri uliokuwa nao.
Ngete.
Yes.
Basi usijali. Lakini una simu nzuri.
Simu eh? Nzuri.
Nzuri sana.
Kweli kabisa. Lakini unajua nini?
Nimeipenda.
Simu nzuri lakini haiwezi kukufikia wewe uzuri wako.
Ah! Ete.
Sana.
Okay, mimi nimekuelewa, usijali.
Unasema?
Nimekuelewa.
Unasema?
Nimekuelewa.
Kweli? Siamini najua. Siamini kama hebu kwanza kama
Mwah.
Asante sana. Siamini unajua.
Kwa nini usiamini sasa?
Ah, unajua nini?
Amini.
Ah, siwezi kuamini kwa sababu nilipokuwa natoka kule na kufuatilia. Pale nikasema mawili. Kama itakuwa hey, maskini koma hii ngoma ya gari. Kama haijakuwa hivyo, basi na kwa hiyo kinyago kubali yaishe. Lakini siamini kabisa. I say.
Usijali, okay? Basi mimi nilikuwa nafika hapo.
So unaenda hivyo? Basi naona bora mimi nikupeleke.
Ete.
Sasa. Na tuenzetu.
Haya, poa.
Si ulikuwa unaenda huko?
Nilikuwa naenda hapo mbele.
Ngoja nikupeleke kama vipi.
Sawa.
Hamna noma.
Ukizusu hiyo.
Ndio huyo huyo.
Haya. Wewe dani, umemwambia nini huyo? Naongea na wewe, umeongea na nini? Umeongea na nini huyu?
Wewe mimi nimekwambia nini?
Jifanye mweusi kama kunguru.
Sijifanya hujui hapo.
Sema kama ulivyokuja kuniambia hivyo wenyewe nitaweza kukuchenjia sasa hivi.
Aliniambia kwamba unazima nguo.
Ah, nimekuja kwako kwa zima nguo.
Wewe.
Na nguo gani kulivaa mimi wewe?
Huyu siku ile ndo hapa kaja kuambia wewe kama unazima nguo, nimekwambia sana.
Ehe.
Wewe hujatoka kwenu siku ile?
Uongo kwa mnafiku ile huyo
Hivi wewe demu unanitafuta nini?
Hujasema, hujasema, hujasema.
ndio mbea, anatoa maneno kapeleka huko.
Hebu tulia. Unanitafuta nini? Unajua mimi mwenyewe nitawachenjia sasa hivi. Unajua mnajua kama nimepinda.
Wewe usitake kukataa, umeongea.
Nimechanganyikiwa na maisha, maisha yamenipiga nyewe wenyewe msinipige ujue.
Ndio uhakika.
Nazima nguo wapi?
Muulize huyu ndo alosema.
Wewe nazima nguo wapi? Eh, nazima nguo wapi? Nimekuja kwako kwa zima nguo mimi. Wewe. Achana na mimi wewe demu.
Pendo.
Marangi ya kupikwa sasa hivi.
Eti mama mimi umenikuta nachambua maharage unaanza kusema sio mimi na namsema hapa na azima nguo.
Wewe vipi wewe? Mwangalie udemu simpendi Mosca kunguru huyu.
Ndio mbea.
Jamani, nyi watoto, hebu tafadhalini. Nyie hamna wazazi nyie?
Tunao.
Eh? Sasa kwa nini mnafanya mambo kama haya?
Mama, mwambie mwanao mbea aache.
Eh?
Sijasema mama, waongo.
Sasa haya.
Ehe. Marangi chakula saa 8 sasa hivi taifa saa ngapi?
Nyi watoto, niwaulize kwanza.
Wewe vipi wewe?
Nyi mna
Mkepika tembele kwani wenyewe mnaziki?
makubwa. Mama kweli nyani haoni makalio yake. Ukamwone mwanangu mweusi kaa kunguru. Mmesikia? Na haya maharage wanangu wala hayawahusu. Na hakika alimlea babako na mamako na wewe ukazaliwa. Umenielewa vizuri? Wewe fuata kilichokuleta. Sawa wewe mtoto eh?
Marangi chakula sasa hivi. Una mdomo kama umekunywa maji chooni. Lakini ndo nakwambia hivi wewe usitembee. Wewe ukitembea mimi na wewe.
Naombea uache. Mwangalie mwanamke
Kesho kutwa kuna kigodoro usije.
Sasa huyu
Ama zako ama zangu.
Natembea vizuri.
Ndo nakwambia hivi.
nimemdhamini.
Wewe sio njia.
Tena nakuwekea chencheni wala usije.
Sikia nikwambie bwana.
Popote unaponiona kimbia.
Sikia nikwambie wewe.
Ndo nakwambia.
Wewe bouncer mbu.
Wewe sio njia. Wewe
Kelele.
Nakwambia hivi, popote unaponiona hivi wewe demu kimbia. Au nikuzingue sasa hivi? Na nikuzingue?
Huwezi. Wahi.
Na mheshimu tu mama yako namjua.
Nakwambia wewe bouncer mbu wahi.
Lakini nikakuzingua.
Na huu mdomo huu
Demu mnafiki sana wewe.
mbea sio mbea.
sio karo.
Oh.
Nakwambia hivi, we demu usitembee.
Hii ni karo la site mwanangu. We na we fenesi nini? Chupi tu za uso.
Na mwanangu nitakuja kumuona, nitamfumua.
Anenda huko. Wendeni kwa mfumue huu uzi.
Ndio nakwambia demu usitembee.
Nendeni huko.
Ama zako ama zangu.
Nakwambia ni hivi, huyu hajatoka kwenye mti.
Si kesho utakuja kwenye kigodoro.
Huyu hajatoka kwenye mti. Huyu kazaliwa na wazazi sijui nyie ng'ombe msokuwa na mchungu.
Sadi wewe.
Fisadi nyie viwembe fisadi wa manyoya.
Na umbea.
Msokuwa na haya.
Na mtoto mbea.
Mmezoea huko huko. Sasa ndo nawaambia hapa mmechambia moto.
Kama nini? Au wapi?
Mmenielewa? Mmeungua nyoya, msojijua nyie.
Ndio nakwambia usitembee.
La nakumu mna nini nyie watoto?
Fanya kazi kuna kigodoro kesho.
Hamna haya. Watoto wadogo kama watu wazima mnala nao uchangani mpaka utu uzimani. Nyoni mafisadi nari nyie mahasidi wa motoni. Akwendeni huko mkahare mbele. Na yote huyu mtoto huyu fisadi huyu mbwa huyu. Anatafutia mi balaa huyu. Unataka kuniua mie wewe. Unaniletea watoto wa mbwa mie humu ndani.
So kwa na haya we. Wewe hujui kama sisi kuna panya road hadi wanawake. Panya road.
Mimi sio kama nilikuwa nakukimbia wewe mamangu. Mimi nilikuwa sikukimbii wewe. Mimi nilikuwa nipo maskani pale, leo nimewahi kutoka shule mama. Nimepita pale maskani kuna mtu nilikuwa namcheki ndo nikaondoka. Lakini sio kwa maana mimi nilikuwa nimekuona wewe na kukimbia.
Moze, sio mimi nimekufananisha, nimekuona pale Moze. Ghafla tu nikaona mtu huyo. Kwa hiyo pale alikuwa jini.
Shule leo tumewahi kutoka. Tumetoka mapema tu. Ila huyo ambaye amekuja nyumbani amesema kwamba mimi nimeiba. Mamangu kiukweli ananisingizia. Tangia siku moja mwanao mimi, tangia nipo mdogo mwanao, hata siku moja hata kesi ya wizi haijawahi kufika. Lakini leo mimi kesi ya kuiba. Kweli mimi mwanao nitakuwa nimeiba?
Moze, kumbuka kwamba wewe ni mwanangu wa pekee, yani mimi na wewe tu Moze. Kila kitu unachokitaka mimi nakupatia mwanangu. Nikupe nini? Nikupende vipi Moze? Moze, kumbuka kwamba kila jambo lina mwanzo na mwisho wake. Hakuna marefu yasiokuwa na ncha.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, lakini mimi sijachukua. Sijui mimi.
Moze, nakuomba rudisha.
Haina shida mama.
Mimi nenda nyumbani.
Wewe shoga yangu vipi? Hebu niambie story ya yule dada aliyochukua mkopo kwa sababu Pride wanamtafuta shoga yangu, Finka wanamtafuta.
Yaani shoga yangu. Yule dada anavyotafuta.
Haya, juzi walivyokuja nyumbani walimkuta.
Hawajamkamata, wameenda nyumbani, hawajamkuta, wamekuta watoto wake tu. Wakaondoka, wakadai kwamba watarudi.
Shoga yangu, yaani wakimkamata sio itakuwaje? Haya, mdogo wangu mbona uko kimya?
Amna dada, usijali, endeleeni.
Mdogo wangu mimi nakujua upo sawa leo. Hebu niambie una tatizo gani la kusibu?
Kweli dadangu. Unajua nini? Yaani hapa niko na mawazo.
Una mawazo gani tena mdogo wangu?
Dadangu nimepata mchumba.
Mdogo wangu ngila. Wewe mchumba utamleta lini?
Sikia dadangu, sawa? Kwa mimi nilikuwa nawaza hapo yacha. Yaani kwanza sijasikia yote hapo, nilikuwa nawaza kwa sababu mchumba wenyewe ameniahidi kunioa, yaani hapa nimechanganyikiwa mpaka basi elewi yani.
Sasa ndio mmeshahidiana, si kweli ana uhakika?
Mimi amenihakikishia hivyo.
Basi mlete nani mdogo wangu, ndio jambo la heri, ni furaha kwetu. Inabidi ufanye haraka ili umlete nyumbani tumjue huyo mchumba.
Usijali, nitamleta.
Kwa hiyo usikose basi kumleta, lazima umlete tumuone.
Yaani kwanza
Tena mfanyie sharp sharp nini? Muharakishe aje nyumbani.
Basi usijali.
Sisi tunasubiri tumuone huyo.
Tunasubiri kwa hamu mdogo wangu, nitafurahije.
Nimeshakwambia nipe chango, haiwezekani. Vile nilivyofanya vyote malipo yake hii shilingi 600.
Umepasua simu hiyo. Zuu umepasua simu.
Muangalie kwanza. Kujifanya shalobalo una lolote.
Nyie kuna nini hapa?
Mjumbe, mimi huyu ndo namdai. Kwa sababu mimi nilikuwa nataka kula mtandao kakataa.
Mtandao wako si huu hapa na sikupi.
Mtandao gani?
Achana naye mjumbe. Huyu mimi namdai pesa yangu. Kanitoa alikonitoa. Ananilipa hii 600 600 pesa. Mimi nina haja 600.
Wewe si uleta hapa kwangu mali bubu wewe? Uleta hapa kwangu umekopa hela za watu. Anadaiwa pesa 100,000.
Ndio.
Pamoja na fidia inakwenda 150,000. Si ndio wewe? Mama yangu.
Tuachane na hayo, tuongee kilichokuwa hapa.
Wewe mkorofi eh?
Sasa bwana mjumbe, ngoja nikwambie ukweli.
Hebu ngoja.
Ah, subiri bwana, hebu usinikate kauli.
Huyu wewe ni kiasi gani anakudai?
Sio ananidai.
Mmeelewana?
Kashika nini kwenye mkono wake?
Pesa.
Na nini?
Simu.
Simu ya kwangu kapasua, kavunja, nimempa 600 kwa sababu hatujakubaliana. Ugomvi umefanya mpaka kavunja simu yangu. Simu yangu ina thamani ya 600,000 Tanzania man shilling. Kwa hiyo muulize ananidai shilingi ngapi? Kasema ananidai 100,000. Katika 600,000 mimi unamdai shilingi ngapi?
Nitakujazia watu hapa.
Hebu tulia, tulia, unamdai nini?
Unijui eh?
Wewe si bubu kwanza.
Namdai pesa yangu.
Wewe unamdai nini?
Sikiza nikwambie mjumbe, nakuheshimu.
Eh. Eh.
Huyu tumechukuana vizuri.
Wapi?
Wapi unajua mwenyewe kwani mjumbe haelewi?
Eh.
Tulienda wapi?
Tumeenda eti ananigia mimi nauli mimi 600 600.
Tumeenda wapi?
Wapi nini?
Kwanza ngoja.
Kwani hujui? Hujui tumeenda
Sema tulienda wapi?
Mmechukuana nini?
wapi?
Mmechukuana nini? Mmechukuana nini?
Mwambie aseme.
Mmechukuana nini?
Huyu kanambia mimi ananipenda.
Eh.
Anakupenda.
Tumeenda kanipeleka mpaka huko kunipeleka. Malipo yake mimi Ndio 600, 600 pesa.
Sasa bwana mjumbe, sikiliza, hatujaelewana.
Mlielewana shilingi ngapi?
Hatujaelewana kitu kama mpenzi wangu angenigaia jinsi alivyo, angenigaia hata 100,000 50,000.
Mimi naona kwa sababu hamjaelewana kwa sababu
Mimi ananigaia hivi. Ah, mimi sitaki.
Mjumbe, hebu nipe nafasi na mimi niongee.
mambo yenu. Alafu wewe ni kiburi. Kwa sababu umesema kwamba huongei na ngedere. Mimi ngedere kwako?
Umeona?
Mimi ngedere kwako?
Nimesema kesi ya ngedere, kesi ya ngedere mwachie nyani. Na nyani
Mimi ngedere kwako? Ah, tulia kwanza. Ehe mama, unamdai shilingi ngapi?
Mimi shida yangu kwa sababu nina madeni, kila mtu ananidai, nataka nigee 150,000 hapa hapa.
Mama yende. Kwanza wewe ni bubu. Alafu mmeenda bila maridhiano na ndio maana haikuwa na chofukoni.
mjumbe unazunguka, unazunguka.
Kakupa kama asante. Sawa?
Hebu bwana sikiliza wewe, hebu sikiliza. Nikashika nini mkononi?
Wewe huyu bwana ameshajilipia tayari.
Na tena bado namdai.
Kwa hiyo hakuna vurugu tena.
Bado namdai.
Kwa hiyo tulie. Huyo humdai.
Na 600,000 mtandao hajatoa huyu.
Na mimi 150,000 yangu.
Sasa sikiliza.
Na sikupi mtandao wako huu hapa.
Wewe unamdai kiasi gani?
Simu ina thamani ya 600,000, nimempa 600, nimemuongeza tena 600. Kwa hiyo kavunja simu yangu ya 600,000 kwa ugomvi wake.
Sasa ngoja.
Kwa hiyo ninachotaka mimi tuende tukalipane.
Sasa itabidi kama unamtaka mkubaliane tena umpe malipo tena. Sawa?
Hakuna wewe mwizi wewe.
Haya. Ba, hii tabu tena. Napekwa mpaka watu vibaka vya mitano wanakuja hapa kwangu jamani. Ah.
Mimi mpaka dakika mwanangu nishachoka. Yaani kiukweli mwanangu leo asubuhi kafoka sana. Yaani mpaka ndakunyachia lazi yani. Mwanangu.
Bi mkubwa wako naye tazame mkoloni. Sema sio nikwambie, sawa? Lipo la kumsikiliza mzazi, lakini sio kwenye kufight maisha babu. Yapo ni future yako. Hata mwenyewe baadaye pia unaweza ukamsaidia.
Mwanangu wewe unaelewa hivyo lakini mimi nimwambia bibi mkubwa mimi nishakuwa mtu mzima. Au sio bwana? Sasa hivi mimi siwezi kusoma. Sawa? Kuna mashindano mimi yameanzishwa kiduku, mimi nataka ni perform.
Shule kitu gani?
Sawa? Na ikiwezekana mimi naweza mambo kama mkubwa mwanangu mkoloni.
Sawa, anaweza kukushauri kwenye maisha yako ya kufanya, lakini sio kwenye future kutafuta maisha. Hayo ni maisha baba unatafuta.
Alafu ana mambo ya kizamani mwanangu.
Sasa sasa tunajua tena age imeshaenda.
Mambo. Mambo baby.
Ngoja kwanza nikuage mama. Niambie.
Mambo baby wangu.
Swali vipi?
Shwari.
Kama kawaida. Nimekumiss.
Uishi ni mia.
Kweli? Maana hapo unajua hao watu walikuwa wanaongea niko na kavyo wanapiga piga makelele. Umeona? Kwa nilivyokuona hapa, mwanangu hapa. Kama vile niko jangwani na jua kali afu umeniletea maji ya baridi. Baby.
Yaani mimi sina msemo.
Niambie mamangu.
Unajua nini?
Yeah.
Nilikuwa nakuomba mara moja.
Ah. Baby, wewe sio useme unaniomba. Yaani wewe niambie baby nakuhitaji. Eh? Yaani sio wewe sio kuniomba, yaani wewe unanihitaji. Mimi nafanya vile wewe unavyojisikia. Muda kuuliza kuna kazi labda.
Kuna kitu kizuri nataka nikwambie.
Kuna nini tena baby? Kuna kazi unataka ukanipe nyumbani?
Hapana.
Nini sasa?
Yaani wewe jua kuna kitu kizuri, yani surprise yani.
Wewe funguka tumeawa ndugu zangu. Yaani cabinet ndugu, team.
Sikia, mimi najua kama nyinyi rafiki zake, ndugu zake sijui. Ila mimi namuomba mara moja, msijali sawa?
Eh?
Sijali lakini.
Haya usijali.
Ah, jamani, kidogo naongea basi na wifi yenu.
Au.
Oya, nakuja wauni.
Sawa.
Poa, hamna noma fresh.
Sawa lakini.
Ah, sisahau nini? Sema nani mkubwa wako naye Mswahili. Sasa unasaminisha sasa shemeji yako babu. Ah. Ndo wapi hizo?
Sasa sikia, mimi nataka kufanya surprise.
Eh.
Naenda kukutambulisha.
Sasa baby surprise mimi hapa sina hata mia sasa surprise hiyo bila hela baby nitanunua nini?
Kwani baby sikia, kwani surprise mpaka uwe na hela?
Kumbe mihela.
Hamna, mimi sinaenda kutambulisha.
Kwa dadako. Uwe na mihela kede kede madada nyewe mjini hapa. Mihela mama, akifika pale kwanza mihela.
Sikia.
Mimi nikifika pale kwanza utamwambia kazi yangu nini? Kazi yangu mimi kiduku kama hivyo.
Yaani wewe usijali.
Sio unaona kama wewe ulivyonipenda kwa sababu ya kiduku na dadako abida nikubali kwa sababu ya kiduku. Kazi ni kazi. Hata mimi nakupenda.
Sasa unajua nini?
Ndio.
Geuka nyuma.
Sasa nigeuke nyuma bila taarifa baby.
Geuka nyuma, sina kufunga kitambaa tu, naenda kufanyia surprise, naenda kutambulisha kwa dada.
Unifunge kitambaa wapi? Mkononi lanzimeni.
Ninja.
Eh? Ulivujia macho hivi?
Eh.
Hivi?
Sorry, ninja.
Mama baby, hicho ta surprise unaenda kunikaba kwa hamna vibaka huko.
Ah, bwana, kwani hujiamini?
Ah, najiamini mwanamume lakini sasa huwezi kujiamini pale ambapo sehemu hujiamini.
Ndio maana najivunia kuwa na wewe. Bwana, mimi nakuamini bwana.
Wasiwasi ndo akili miguvu ujinga.
Sawa.
Unaweza kuifaona miguvu kumbe ukawa mpumbavu. Ila ukiona wasiwasi wewe kunguru.
Usijali.
Ukiinama tu ukotajiwe umesharuka.
Geuka nyuma basi. Geuka nyuma baby.
Nigeuke nyuma.
Kufunga kitambaa.
Baby wangu wewe sawa.
Ndio. Na kofia unanivua?
Sina kufunga kitambaa jamani baby wangu.
Lakini baby, siko si twende tu hivi hivi hadi unifunge.
Tulia.
Hamna.
Baby, unaona hapo mtoto? Unaniona?
Nikuwa ni wapi mimi nakusikiliza wewe?
Shika kofia.
Na kofia tena? Mimi kuna kukwenda na hisi hakuna usalama za kutapanga kama hili. Maana unapofanya kichwa kinapiga kelele peke yake chini kule baki bigili na ruka ruka tu. Kwa hiyo tayari tunaondoka.
Twende.
Ah, twende.
Baby sio huku, ona sasa utadondoka. Yaani wewe nifuate mimi, sawa?
Wapi? Nikufuate wewe. Sasa hapo unajua bega kwa bega, mguu kwa mguu.
Kidogo. Napotoa mimi wewe.
Naweka wewe. Sasa mimi nitaonaje unapotoa? Nisema hivi, nifuate hisia kama kipofu.
Sasa China.
Sijui kama anatoka mtu leo kustahili. Mwanangu. Si unakumbuka shemeji yenu basi wewe kanifuata? Oh baby sijui na nini, sijui nataka nikwambie, surprise sijui nini. Eti alifika tena nataka nitambulishe kwa dada yake. Sasa dada yake yenyewe sasa nikwambie. Mwanangu mwenyewe nikajiona mimi ndo mimi. Nimejiandaa mzee, nikamwambia kazi yangu mimi kiduku si na nikamwambia hamna shaka. Yaani mimi dadangu anataka mchumba tu kama wewe, yani mimi mwenyewe nimekupenda. Nikamwambia mwanangu poa, nikavaa mabomu. Karibu ya kwao ndo kanambia, funga kitambaa baby surprise, yani kaniziba macho. Yaani mwanangu je, yani mngenikuta niko jela ujue wanangu. Mngenikuta niko jela au sijui niko wapi sasa hizi. Nafika pale sasa. Baby surprise anifungua kitambaa. Titi for 30. Dada yake huyu hapa.
Aya.
Dada yake yenyewe unamjua yupi? Unakumbuka sio mzangu uliojifanyia kipofu mwanangu? Tukaenda kukwala ile midogoli pale na zile ndala. Mwanangu ndo dada yake kumbe yule demu.
Ah, sema nini?
Tumbo moja.
Tatizo lako mwanangu wewe songoloma. Kwa sasa katuletea ugeni hapa sio kukaa.
Ngoja sasa kufika pale nakutafuta na ule nzio na wajua sijui nani anawaka. Nakwambiaje lazima nikutie ndani. Mwanangu je, nilichokifanya nini? Nikamwambia dadako wewe huyu mtoto je wewe dadako ananitaka ananishobokea.
Oa, sema nini? Mdogo wangu, cheze. Siku shaingia nazi.
Oya, basi poa wanangu, kama vipi ndio hivyo baadaye.
Kama
Karibu. Sasa tumbo linakuuma hapa famasi au unataka nini? Anataka msalani. Okay, sikiliza nikwambie. Msalani una ila kwa ila kwa inatosha. Si unaharisha? Sasa ukiwa unaharisha kwa pamoja unatawaza bila wasiwasi. Ile ungekuwa na magumu ungekuwa kimbembe kiko hapo. Sawa? Sio kajaza choo maana mwili wako huo.
Hapana shida baba.
Ah.
Mbavu nyinyi, watoto hamna heshima nyinyi. Chungulia baba zenu mama zenu, si ndio?
Wewe pumbavu nani sasa? Nakupa maji au?
Ah, watoto wajinga, mimi nashusha vitu vyangu wakuja kunichungulia mimi huko.
Wewe isaidie tena osha vitu.
Nishashusha nimemwagia na maji. Nimeshusha vitu vyangu kuja kunichungulia watoto, wanakuja wananichungulia.
Ah, sasa wewe unaulizaga, yani hapa sio wenzako, sio wenzako ushazoea. Kuna watu wana tabia mbaya hapo za kuchunguliana. Ungeuliza.
Lakini huu ujinga watoto wa mtaani ndio mbona kwa ana heshima, hajafunzwa mama zao.
Ikicho wewe usijali, hiyo kesi ya tano naipokea, nitatengeneza kama cha Masaki, ndani kwa ndani. Sawa?
Mbavu sana nyinyi.
Ukija safari ijayo utakuta chombo kwa ndani.
Ole wenu mrudie tena.
Ndoa yangu usisahau uko ndani.
Ikawaje shoga yangu?
Ndio hivyo ninavyokuambia shoga yangu, yani amenifika hapa. Hivi unavyoniona kila sehemu mimi mbaya.
Wewe unajiona kwanza, yani kwa lipi ulotenda nzuri. Yaani kila mtu kwanza wewe anakudai wewe, kila mtu unamkopa.
Yaani wanaonidai pesa na wakimbia, sijawalipa.
Nani atakuona mzuri?
Nilochukua nguo zao nimekopa, sijui nimeazima na wakimbia. Na wengine nawaambia aka mimi sikujui wewe nani?
Nakujua. Kwa hiyo shoga yangu unafanyaje?
Sasa hapa nimekuita wewe unipe ushauri. Nifanyaje?
Labda uende ukakope sehemu.
Ushauri tukatapeli wapi? Ushanielewa? Tumuingie.
Yani una hata haya tuanze kwenda kutapeli, labda ukatapeli mwenyewe. Mimi siwezi.
Sasa tutaishije mjini hapa?
Utajua mwenyewe. Mimi siwezi kwenda kutapeli hivyo.
Tuachane na hayo.
Labda ukakope.
Nipe ushauri.
Ukakope.
Nimkope nani mimi? Wa kunikopesha mimi pesa yake?
Hawakukopesha wapo.
Mimi nikopesha mimi? Aha, labda mtu anijui. Nani huyo?
Kwanza hata mimi sikukopeshi.
Ha.
Maana nakujua vizuri. Nitakukopeshaje kwanza?
Na wewe mnafiki.
Ndio mimi mnafiki. Sikukopeshi kabisa kwa sikujui mpaka nikupe. Tena sio
Lakini hata mimi mtu anikope asirudishe kitu changu, anaanzaje azeje? Kwanza atapitia wapi?
Ndio hivyo sasa. Sikia. Basi tukamkope, kuna mpemba mmoja pale anaitwa Chimu. Sio mjua?
Chimu. Yule Chimu anaongea sana. Anapenda kuvaa msuli, anafanya mindo hivi. Aka yule hanipi.
Sikukopeshi kwa nini? Lazima ukopeshe bwana.
Sababu watu wengi wakinidai wananiuzi, wakinikuta njiani wananikimbiza, wanafanyaje, wanafanyaje. Na yule kashai kuniona. Nimepata wazo. Unajua wazo gani? Tunaenda kwa Chimu pale. Tukifika tu naanza kumsifia. Chimu, kivaa msuli unapendeza mtaani kote, we handsome.
Ulijuaje?
Alafu namwambiaje? Chimu kuna mtoto mkali, mzuri, anakupenda.
Unamuingiza kwenye line kwanza.
Namuingiza. Najua lazima atajiseti tu. Atanipa.
Atakupa, mimi simekwambia.
Yaani wewe una akili sana. Yaani katika siku unanipa ushauri nikiwa nataka pesa. Leo umenipa wazo zuri sana.
Umeona?
Ndio maana nakupenda. Lakini sasa nikipata hiyo pesa nifanye biashara gani?
Biashara gani? Umesema kuuza chapati uwezi. Utafanya biashara gani?
Mimi nifanye biashara ya chapati, vitumbua. Naanzaje azaje kukaa kibarazani na kusukuma niende hivi? Hapa nawaza biashara.
Moyo wajiona matawi.
Unanionaje? Tukipata pesa nitajua tufanye biashara gani. Ushanielewa?
Haya.
Yaani nataka nifanye biashara pambe pambe. Kwanza naanza sijui nikopeshe madila, sijui nifanyaje.
Wa kufanya biashara wewe, siku mbili pesa imeisha.
Kwanza atakuwa nipi?
Sasa sikia, mimi naenda.
Sawa shoga yangu, umenipa wazo kweli. Kwa leo ndio shoga, wengine wote.
Chezea mimi. Konki.
Poa.
Baadaye. Poa.
Naona umependeza kwa kuna ubora wako.
Kawaida yangu.
Ndio, nawe njoo hapa. Umetoka wapi? Unajua ndo namharibu. Unalijua hilo?
Aka mimi
Eh, nini? Tangia wewe na wewe hapo jua anaharibika akishaanza afu wewe hapa mdogo wangu sio? Afu michongo yako unamletea ujue sio poa wala nini. Sasa kwa sababu unaitwa wewe tulia na wewe, tusikia? Sasa kwa sababu unaitwa upumbavu, leo utalipa. Ushawahi kwanza kufunuliwa? Ushawahi kupigwa mimbata kiwesuwesu?
funuliwa.
Eh.
Hebu twende bwana tena.
We. Takutia mikofi ujue tulia.
Alafu we sema nini?
Alafu ujue ndo unamwali huyu mtoto, si ndio?
Fanya ya kwetu.
Ushawahi kupigwa?
Muulize kashautwa katafunua.
Ushawahi kupigwa katafunua?
Israeli yupo?
Israeli? Mimi sifugi Maisraeli mundani.
Mwanao.
Ah, mwanangu hayupo.
Haya, mpe pishori yake.
Shikamoo.
Sema yote yanyoshi yote maneno yake, ndio mama yake mzazi.
Ndio nimekuja hapa.
Kwani wewe vipi? Si utulie, umekuja naye?
Basi kaa sikiliza habari za mwanao.
Nimekuja kuchukua vitu vyangu.
Sasa umekuja kunitaarifu, umekuja kunilalamikia au?
Nimekuja kukupa taarifa mwanao mwizi kanibia simu yangu, eleni zangu, pochi, kavichukua.
Sasa mwambie sasa ile ni hiyo silver za abu, mwambie.
Ya dhahabu bibi, ya dhahabu.
Mwambie.
Sasa
Yaani wewe maliza leo pishori yako yote, maliza kwa bibi.
Mbona haya makubwa haya?
nataka vitu vyangu mama.
Sasa unataka vitu vyako mwanangu, mimi ndio nimechukua.
Si ndio mwanao kachukua?
Sasa sikiza nikwambie. Wewe kilichopo usubirie atakapokuja hapa mimi nitamwambia.
Nenda polisi. Sasa ndio nenda polisi. Hilo ndio jibu.
Ndio.
Sasa kama mngekuwa mnataka kwenda polisi wala msingekuja hapa, msingepata tabu kuja hapa. Na mnajisumbua. Kumbe polisi mnapajua. Sasa mmefuata nini?
Mimi nataka vitu vyangu.
Nakuuliza hivi, polisi bila raia angekuwepo?
Ndio nataka vitu vyangu mimi.
Sasa mimi ndo sijachukua mimi, mtafute.
Uende mwanao.
Mtafute kwani kumzaa sababu?
Si ndio nimekuja hapa?
Mbona kuku anazaa afa anachana na mwanae?
Hapa si ndo kwao? Hapa si ndo kwao?
Tatizo so, yani sio tatizo kwamba kusema hapa kwao ndo uje hapa.
Sikiza nikwambie, hata baadaye ukienda njoo na Arabi, mimi ndo nakupa ushauri, mimi rafiki yangu. Ule humu ndani ubange mtu, panga mkononi. Upo? Huyu mama mtu ana lolote leo, ana msaada wote kufanya hapa.
Nipo.
Hapo ndo keshamaliza. Hali ndio hiyo.
Wacha we.
Wewe nenda, lakini njoo baadaye na Arabi.
Naondoka mama, nikija hapa nataka vitu vyangu.
Yaani ndio hivyo. Akamatwe tu.
We mwana wewe, yani wewe mwana siku hizi uko kama jini wewe. Wa jini eh? Ah, mtoto wa filiti wewe. Wewe mwenyewe una yako mangapi? Una yako kibao hapo ulipo.
Lakini mwanao mwizi. Sasa tuseme kweli mwanao mwizi.
Mbona wewe tabia zako tusisemi? Ala. Huyu yuko mwizi mama. Huyu yuko mama anachukua skin tight za watu anavaa mama, mtoto wa kiume. Na fulani mtindo mmoja mtaani sina amani mimi mama. Nikipita mtaani kwa mama ai.